Jambo muhimu katika kifungu hiki hasa ni mwisho, na tulianza katika sura ya kwanza 18 kwa hoja ya kusema hasira na au ghadhabu ya Mungu ni juu ya wanadamu kwa sababu ya maovu yao. Na hapa tunamaliza sura ya 3 mstari wa 19 kwa kusema ya kwamba kila kinywa kitafumbwa na ulimwengu wote ni chini ya hukumu ya Mungu, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Na alikuwa anaonyesha kwa upande wa Wayahudi na Wayunani, na anarudia mambo hayo katika kifungu hiki na kuhakikisha imeeleweka. Anasema inafundishwa katika Agano la Kale ya kwamba hakuna mwenye haki hata moja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza, hakuna mtenda mwema la hata moja. Hakuna, hakuna, hakuna. Halafu hakuna atakayehesabiwa haki. Ndiyo mwelekeo wa kifungu, na kama nilivyosema inaanza sura ya kwanza na mstari wa 18 na inaendelea hapa. Sura ya kwanza hasa Wayunani, halafu sura ya pili, sura ya tatu hasa Wayahudi, lakini wote wote. Lakini sehemu ya juu ni ngumu kidogo kuelewa, lakini kuna maswali hapa ambayo tunaweza kuona, na hasa ni maswali kuhusu Wayahudi, na ni hivyo kama kuna ziada gani, kuna ziada lolote katika kuwa Myahudi au inafaa nini? Mstari wa 9 ni nini basi tu bora kuliko wengine? Halafu maswali haya yanatokea kwa sababu alikuwa anasema wote Wayahudi na Wayunani au watu wa mataifa ni wenye dhambi na wanakabiliana na hukumu ya Mungu, na hakuna udhuru kwa kuwa na sheria au kutahiriwa, kwa sababu jambo muhimu ni kushika sheria, na kumbe hakuna aliyeweza kushika Torati kabisa, kwa hiyo hakuna atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, kuna ziada au kuna manufaa gani katika kuwa Myahudi? Halafu anasema kwa faa sana kwa kila njia, hasa wamepata mausia au maneno ya Mungu. Halafu anakuja katika mambo hayo na kuuliza maswali mbalimbali. Okay. Je, kutokuamini kwao kuta ubatili uaminifu wa Mungu? Anajibu kwa kusema hasha. Ni kama kusema hapana, hakuna njia kabisa. Anasema kwa kali sana. Neno hili tunaona tena katika mstari wa 6 la swali hili, je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu? Halafu hapo chini anauliza tena swali, anasema na tufanye mabaya ili aje mema. Badala ya kusema hasha, anasema watu ambaye wanasema hivyo wanastahili kuhukumiwa kabisa. Na maswali hayo si rahisi sana kuelewa, lakini wanachosema ni kwamba kwa mfano hii ya kwanza, tunaweza kusema nini kuhusu uaminifu wa Mungu ikiwa watu wake hawakuwa waaminifu? Na jibu ni kwamba Mungu ni mwaminifu na anaweza kuleta hukumu vizuri hata kama watu wake sio waaminifu. Halafu swali la tano, nafikiri ni swali ambalo labda mara ya kwanza kusikia haileti maana, lakini tutaona tena kwenye sura ya 6 nafikiri. Ni kana kwamba wanasema hapo juu umesema ya kwamba Mungu ni mwaminifu na uaminifu wake umethibitishwa katika kuleta hukumu wakati ambapo watu wake walikuwa hawakuamini.
Halafu anasema ikiwa hawakuamini kwao, kusudi lake au matokeo yake ni kuonyesha uaminifu wa Mungu, basi kwa nini tunahukumiwa? Okay. Ikiwa udhalimu wetu wathibitisha haki ya Mungu, tuseme nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu? Okay. Halafu anasema kwa jinsi ya binadamu, sio kiroho. Okay. Anasema hasha, kwa sababu kama ni hivyo Mungu hawezi kuhukumu ulimwengu, atakuwa si mwenye haki. Halafu hapo chini anarudia wazo lile lile, kwa nini tusiseme, okay, na tufanye mabaya ili yaje mema tena? Okay. Ikiwa sisi tunaweza kuwa na udhalimu au kukosa kuamini au kutenda dhambi na inaonyesha uaminifu wa Mungu, basi tuendelee ili watu wamsifu Mungu kwa haki yake. Halafu Paulo anasema lakini hii haina maana kabisa, ni kichaa. Okay. Halafu anasema kimsingi wote ni wenye dhambi.